Mambo vipi mwana Kiswahili TV, upo na mimi G Venga hapa na leo nimekuja kukuhabarisha kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii online. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kukupatia wewe. Kama ilivyokuwa kawaida kwenye mitandao ya kijamii hakujawahi kupoa. Hivi karibuni hapa kuna tetesi ambayo inaendelea baina ya Rushaynah na Hamisa Mobetto. Tunamfahamu Hamisa Mobetto kuwa mwezi wa pili uliopita aliweza kufunga ndoa na Stephane Aziz Ki. Ilikuwa ni ramsha ramsha nyingi sana katika mwezi huu kwa sababu ndoa yao ilifuatana na ndoa ya JP 2025. Hapa namzungumzia Juma Jux na Prissy. Sasa kwenye siku ya tarehe 19 ambapo harusi ya Hamisa Mobetto ilifanyika, Rushaynah pia alionekana kwenda na alipendeza sana, na baadaye alipost video ambayo alipost picha ya vazi alilolivaa siku ya harusi ya Hamisa Mobetto na Stephane Aziz Ki. Ilikuwa ni mwezi wa pili tarehe 19. Ukienda kwenye akaunti yake ya Rushaynah utaona kabisa ndio post ambayo alipost, na watu wengi walimpongeza kwenye vazi ambayo alivaa. Kimo Mashalaviet aliandika mom ulipendeza sana. Shafi Brand aliandika mpendeza jamani. Pitida aliandika ulipendeza, lakini pia Juma Lokole aliandika kidawa umependeza bwana. Umeona? Na hilo ndio lengo langu. Na Rushaynah aliandika pale ila Juma. So unajua tena. Sasa Juma Lokole huyu huyu ambaye ni mshikaji wa karibu pia na Hamisa Mobetto, lakini pia ni mshikaji wa karibu na Rushaynah, ndiye aliyekuja kuleta story mpya kumuhusu Rushaynah na Hamisa Mobetto, kwani yeye ndiye aliyefanya kuwepo kwa tafrani baina ya wawili hao hivi karibuni hapa. Japokuwa story inaenda kama hivi. Juma Lokole alishia kwenye mtandao wake wa Instagram siku mbili zilizopita kutoka leo, na aliandika hivi lakini Rushaynah mnamuonea bure tu, kusemana watu wote tunasemana huko DM. Kwa hiyo yeye kumsema Hamisa sio shida au basi, ila na yeye kasema sana dada yangu huyu. Alafu akaandika pale sababu ya Hamisa na Rushaynah kulimana broke. Umeona bana? Baada ya kuandika hivyo akatuonesha pia chat za Rushaynah akiwa na chat na mtu ambaye hajawekwa wazi jina lake likiwa limefutwa, lakini katika chat hizo Juma Lokole alizionyesha, Rushaynah alionyeshwa ametumiwa picture ya Stephane Aziz Ki na akaandika babake na nani huyo huyo alimtumia picha Rushaynah. Rushaynah akaandika astaghfirullah, huko anacheka. Imagine huo mdomo, aliyetuma picha akaandika hivyo. Rushaynah akajibu sitaki kusema sana, kuna mdomo wa Haji pia. Yule aliyetuma akacheka. Rushaynah akajibu tena, afu mimi mlikuwaga mnanilazimisha nirudi kwa Manara, alikuwa anamaanisha hapo. Yule naye akacheka, ni kama alikuwa anamchimba hivi, maanake yeye alikuwa na drop emoji za kucheka tu, alafu mwisho wa siku hakuna kingine kinachoendelea. Baada ya hayo na hizo message kuvuja, Hamisa Mobetto akaweza kuyapata yaliyozungumzwa kumuhusu yeye na Rushaynah. Umeona? Basi baada ya hayo yote Hamisa Mobetto akamtia block Rushaynah kwenye mtandao wake wa Instagram na mitandao mingine mingi mingine ambayo pia inawezekana tusio tunajua, lakini Instagram alimtia block kabisa na ilionekana. Na baada ya kumblock ikazua mjadala mkubwa sana mitandaoni. Watu wakawa wanalizungumzia hilo swala, vipi walikuwa ni marafiki wa karibu, wana urafiki, haiwezekani kitu kama hichi kawaida kiweze kuwafanya wagombane hivyo kawaida. Sasa Rushaynah aliweza kumtumia message inbox Hamisa Mobetto na alimuomba radhi, alimuomba msamaha, lakini hizo message ziliweza kuvujishwa na Juma Lokole, lakini kwa sasa naona amezifuta baada ya Rushaynah kuomba msamaha, amezifuta. Sasa baada ya kuvujisha hizo message zilikuwa ni kwamba Rushaynah alimwambia Hamisa Mobetto kuwa anakosea kwa kile ambacho amekifanya cha kumsema vibaya mwanaume wake, kwani hakutarajia kufanya hivyo na hakuwa na nia, kwa sababu pia ni marafiki wa muda mrefu, wanajuana, wasigombane kisa hicho kitu. Baada ya kutuma message hizo hazikuweza kupata response yoyote kutoka kwa Hamisa Mobetto, na baadaye Rushaynah tumeweza kumuona akiomba radhi sasa wazi kabisa kupitia social media tofauti tofauti kuwa wao ni Waislamu na Waislamu wanaombana radhi, wanasameana na wanarudi kuongeana. Kwa sasa Hamisa Mobetto na Rushaynah inasemekana kuwa wameshapatana na hawana tena mabifu kama ilivyokuwa inafahamika kwenye mitandao ya kijamii. Ulikuwa nami G Venga hapa ndani ya Kiswahili TV nikikupa story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Yeah, mimi nakuacha hapo, usiache kuendelea kutufuatilia ndani ya Kiswahili TV. Yeah.
We out your man.